Isaka akarudi akavichimbua vile visima vya maji walivyovichimba siku za Ibrahimu babaye. Maana wale Wafilisti walikuwa wamevifukia baada ya kufa kwake Ibrahimu. Naye akaviita majina kufuata majina alivyoviita babaye. Watumwa wa Isaka wakachimba katika lile bonde wakapata kisima cha maji yanayobubujika. 20. Wachungaji wa Gerari wakagombana na wachungaji wa Isaka wakisema, "Maji haya ni yetu." Ndipo akakiita jina la kile kisima Eseki, kwa sababu waligombana naye. Wakachimba kisima kingine, wakagombania na hicho tena, akakiita jina lake Sitina. Akaondoka huko akachimba kisima kingine, wala hicho hawakukigombania, akakiita jina lake Rehobothi. Akasema, "Kwa kuwa sasa Bwana ametufanyia nafasi, nasi tutazidi katika nchi." Akapanda kutoka hapo mpaka Beersheba.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia imeongea vizuri sana kuhusu mtu alikuwa anaitwa Isaka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Isaka wakati baba yake alikuwa amechimba hivi visima, Wafilisti walivivukia. Bwana Yesu asifiwe. Ninajua hizi ni visima zimechimbwa tena Kamuthi, zilikuwa zimefukiwa. Bwana Yesu asifiwe. Na after kuzichimba Wafilisti wameinuka tena.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wameanza kugombania haya maji, na sisi tunasema ya kwamba hicho kisima cha magombano cha Eseki tunakiondokea leo katika jina la Yesu.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe. Si hizo visima zilikuwa huko wakati Ibrahimu alikufa, si zilikuwa? Wakati mwangaza umeanza kuonekana, watu wameanza kung'ang'ania mwangaza Kamuthi, na ninasema hiki kisima ni cha baba yetu. Haleluya!
Amen.
Hatutasima mataa Kamuthi, tunahakisha kabisa huko ndio tutajengea Mungu hekalu yake.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya!
Amen.
Hata watume mpaka wajukuu wao, hatuongopi.
Uh-huh. Uh-huh.
Raundi hii tumehakisha taa. Haleluya! Raundi hii tunachimba hizo visima mpaka tufike Rwambothi, tujengee Mungu wetu makao.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe. Wakati waligombana, Isaki akaangalia, akaita Eseki. Bwana Yesu asifiwe. Leo nataka uondokee maroho ya Eseki ya magombano. Haleluya! Biblia inasema Isaki akaambia wachungaji wake, nyinyi songeni mbele, wachaneni na hao.
Mhm.
Haleluya!
Amen.
Wakasonga kisima cha pili.
Mhm.
Haleluya!
Amen.
Hicho nacho akagombania, akakiita Sitina.
Mhm.
Mhm.
Kwa hivyo Eseki na Sitina ni maroho ya magombano, na
Mhm.
Yes.
ndio unaona imejaa kwa makanisa leo.
Mhm.
Hatuwezi kusonga mbele sababu tuko hapa na Waabimeleki, na wanataka ule wokovu wetu, wanataka unabii wetu, wanataka uchungaji wetu.
Mhm. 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 Aha.
Haleluya!
Amen.
Nasikia hata wengine wanasema kwa roho kama kawata ikasiluka na okilele kana nikene ukebye wa maike ya mutheri no nikene, na huyo ni mtu ameokoka.
Mhm. Mhm. Mhm.
Bwana Yesu asifiwe. Najua hata sasa hivi wanasema huyu mama kweli anaweza hubiri.
Mhm.
Nakwambia ndio ninaanza huku. Wewe unajua ndio ninaanza na nitahakikisha nimeingia Rwambothi. Haleluya. Biblia inasema kile visima zikaanza kububujika maji ya uhai.
Hey. Yeah.
Haleluya. Nataka ndani yako kububujike maji ya uhai. Unabii wako uanze kufanya kazi. Haleluya. Watu wa Mungu, acheni kulalia kazi ya Mungu.
Aha.
Ndiposa unaona tunapigwa vita.
Aha.
Visima zimechimbuliwa lakini hazifanyi kazi.
Aha. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Mtu anajua vizuri sana ni mnabii. Anafanya hey, unaona anapiga msalaba. Nataka kupiga hiyo msalaba, hiyo mkono ikwame hapo mpaka utupe hiyo laini. Bwana Yesu asifiwe.
Aha.
Kwa sababu tuko Gerari. Wapendwa, Gerari sio mahali pa mchezo.
Aha.
Gerari ni ukaa ukiwa macho.
Aha.
Haleluya.
Amen.
Hapa tuko Gerari. Nataka ukanyanga useme tuko Gerari.
Tuko.
Gerari ni mahali pa maombi. Gerari ni mahali pa kutafuta Mungu. Gerari sio mahali pa kukaa.
Wengine.
Ukikula ugali na sukuma kila siku na kanyama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Gerari ni mahali pa kukaa ukitazama Mungu.
Ndio.
Kuone kondo kwa kwekala wewe wete.
Aha.
Haleluya.
Amen.
Huko sio mahali pa kuzima mataa.
Hey.
Amkeni. Tuko mahali pa magombano.
Eh. Aha.
Hatujafika Rwambothi.
Aha.
Tunafika leo. Bwana Yesu asifiwe.
Oh. Wow.
Kisima cha kwanza kikaisha, wakasonga mbele.
Aha. Aha.
Kisima cha pili wakachimba maji yale masafi, wakasema haya ni yetu.
Ndio. Aha.
Nataka kukuambia,
Hallelujah. Hey.
tukifika Rehobothi watanyamaza na Mungu anaenda kunena.
Hey. Akina ndio.
Haleluya.
Hey.
Ukisoma hiyo maandiko hapo chini, Mungu akanenea Isaki akamwambia usiogope. Wapendwa, msiogope. Kala ndukakie kwende kakobi kwende mkote kwende tembe. Haleluya. Watake wasitake, hata wakisema tunakaa aje, it doesn't matter. Ina matter umesimama wapi.
Ndio.
Haleluya.
Hey.
Biblia inasema hicho kisima cha pili wakakuja wakasema ni chetu.
Aha.
Hawa wasichana warembo hivi ni wetu.
Aha.
Hawa tulikuwa tuwatongoza kitambo kabla hamjaingia Kamuthi, na mlikuja mkawawekea sasa.
Aha. Aha. Aha.
Sasa hata hawezi tukuona, wanafunga vitambaa. Hiyo ndio magombano wapendwa. Kataeni maroho ya fitina.
Oh yes.
Haleluya.
Kuke.
Tena.
Biblia inasema Eseki akakasirika sana, akapea zile vichimba majina. Nataka wale wamekudhihaki Kamuthi uwapee majina, ukienda kuinuliwa uwakumbuke.
Ndio. Ndio. Hey. Aha.
Haleluya.
Tunausia.
Tutawakumbuka usikia.
Baadaye watakuja, hawa watu watakuja.
Sia. Ndio.
Haleluya, watakuja
Amen.
Oh yeah.
kutuuliza maswali.
Hey.
Hey.
Haleluya. Utawaona huku usiku.
Akina Jezebeli.
Haleluya.
Hey.
Kwani unafikiri Tobias walikufanga?
Akina Goliath.
Aha.
Wako. Haleluya.
Aha.
Mpendwa, fanya kazi ya Mungu ukijua lazima uvunjwe moyo.
Ndio.
Haleluya.
Ndio.
Wakaingia kisima cha pili.
Aha.
Nataka tuingie pamoja na wewe, maana tutaingia Rehobothi na wewe na tutanenewa pamoja, na ukikosa kunenewa wewe si wetu.
Oh yes. Oh yes. Hey. Oh yes.
Hey. Hallelujah.
Nataka kukuambia hivi, mtoto umfanana baba na mama. Jinsi unaniona hivi, jicho moja ni ya baba yangu, mikono ni ya mama.
Oh yes.
Haleluya. Nataka mfanane na baba yenu.
Hey.
Uliza maswali.
Hey. Hey.
Nataka mfanane na baba yenu.
Hey.
Ukiingia Rehobothi, usikuwe na alama ya nauko, ACK, Catholic,
Hey. Oh yes. Uh-huh.
Aha.
huko wanaibanga twende sote.
Yeah,
Aha.
Ukikuja hapa huwezi ruka sababu ile mtindo wako inakusumbua.
Ni ya kwenda sote.
Toka fitina. Haleluya. Haleluya. Wapendwa, tukaeni kama watu tumeitwa. Tukaa watu wa nyumba moja.
Hallelujah.
Amen. Wow.
Nia ni ndiana nene wako kathiaka na kuthia nene nao.
Aha.
Haleluya. Huyu mtoto na huyu ukiangalia ananifanana kidogo, au unafanana na nani?
Kabisa.
Kama unaweza toa baba yako nguo unafanana na nani? Toka fitina.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Ondokea maroho ya Eseki na fitina.
Hey.
Ukikuta pasta akisengenywa pahali.
Aha.
Onakani na wewe yuwe ni angilelete.
Aha.
Mbona tangazie lako.
Aha.
Haleluya.
My
Amen.
Nasema tusimameni tu.
Hey, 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 hey.
Haleluya. Watu wa kujifanya Miriam. Ukisikia tusimame hivi. Haleluya. Na wewe ndio unajazangwa na roho wa kwanza.
Aha.
Haleluya.
Aha. Kapoa.
Unajazangwa na Roho Mtakatifu ama ni Roho Mtakatifu?
Roho Mtakatifu.
Haleluya. Hebu jichunguze kabla hatujaingia Rehobothi.
Uh-huh.
Ukisikia wewe si wa huku, kanyanga mapema.
Oh yes.
Kanisa bali tafadhali, kanisa ilikuwa na watu wawili, tuingie Rehobothi na wewe.
Ndio. Hey.
Hatuwezi kuwa tunapigwa vita Gerari na wewe ndio unazileta. Wewe ndio unawaambia ona sana imanaisia.
Aha.
Leto kabinga.
Uh-huh.
Musibi.
Ndio kama kama ambayo na unakuja.
Aha. Musibi.
Niundumie. Ndovinga kanywa kangu kanatoka ndimbiki.
Kuno kamoka.
Allah.
Hey.
Wakati tulikuwa watoto, baba yangu alikuwa anashika kuku, anaikata mdomo isikunywe mayai tena.
Kuno kamusibi.
Wacha kukunywa mayai yenye inasaa kesho.
Aha.
Wapendwa, tubebe mimba pamoja, tukae kanisa pamoja.
Hey. Hey.
Haleluya.
Amen.
Nataka kupea pasta kazi ngumu, maana mko Eseki na mko fitina.
Amen. Uh-huh. Amen.
Ukisikia vita onakoma John usujimuona wewe ni wana unothiana no mwana amesewe.
Amen.
Haleluya. Wapendwa, tuingie Eseki, tuondokee Eseki, tupigwe vita pamoja, tuingie fitina pamoja, ndio tufike Rehobothi.
Hey. Oh.
Haleluya. Na hata ukinichukia, si mimi nitaenda kwa chama, sitaenda. Bwana Yesu asifiwe. Nikitoka hapa naenda kwangu. Hata kama ni mguu mmoja nje mwingine ndani, ndio kwangu.
Ndio.
Na ninaringa.
Ndio.
Haleluya. Tafadhali tuseme ukweli wapendwa, tuinuke. Kwani wana hapa kitu kana kita kuno ni kona. Nyamani kona nguga na bone wandu wa mie. Haleluya. Wapendwa, tumekaliwa na vita ni kudhihakiana.
Hey.
Kuchukiana ndio imefanya tuziondokee hii maroho.
Hey.
Kwenda hata. Haleluya.
Amen.
Iko sanga ya majini hapa nyumba hii.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pale kwa ngei.
Wasise TV ni wewe. Niko kuma. Tuma sadaka ya 100. Ona basa wewe kwa munenge muthenya no.
Ona silingi.
Unatuma school fees nayo inaisha mwa. Kwa sababu ile madhabahu unaenda kupigia magoti, utaiheshimu.
Inaenda ikiwa yote.
Heshimu madhabahu ikunenee wapendwa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wewe na konza pastor wewe akiana. Mwanga yuko pastor wanaingia sadaka yako. Na wewe utabarikiwa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Within yaku akongimuka.
Hapo sana waambie.
Hey.
Haleluya.
Haleluya. Amen.
Toboa.
Mtu anajua
Rudia, rudia tena.
Toboa.
vizuri sana.
Eh.
Hiyo 100 uko nayo tulete ulipe kanisa.
Rudia tena. Ehe.
Ukuje upe mchungaji anunue. Kwani kama usikii kutoa sadaka hapa, chukua urushe mjuu ifike mbinguni pastor asikule.
Aha. Eh.
Eh.
Na hata akikosa kukula hiyo yako, wapendwa atabarikiwa.
Amen.
Eh! Eh!
Ndio, waambie kabisa. Sema.
Musongo kondo.
Sema yote.
Musongo akauma. Na sio ulawa mung'atho.
Waite malaika wakuje.
Amen.
Ongea koka. Amu connect. Na hivyo wa kiwanza cha kanisa. Ila mama aje haleluya sana. Haleluya. Ni vibaya sana kuya vitu tukita akina cha kiro. Yaani ukonja kana ukonja kana. No ndo siekala na kayana. No emuto ya nene bi.
Hey. Ngongo. Hebra Ngongo.
Kinga.
Kenya.
Hapa kumejaa
Yoya Kenya.
Tega hii.
kinga za kiroho. Kichwa ndio kubwa ya ukui wa kanisa.
Hey. Hey.
Haleluya.
Amen.
Tuondokee maneno ya watu. Haleluya.
Amen.
Kuna kitu tulisema na Sara. Tukikaa chini tuongea maneno ikiisha, kama tuko kwangu alale na mimi nilale, ama tuingie tuombe na maneno mawili, Mungu ndani. Kama hakuna cha hiyo, kama ni mimi nasikia ananiambia nyamaza, kama ni mimi namwambia nyamaza, endelea na mambo mengine.
Hallelujah.
Kabisa.
Haleluya.
Wow.
Amen.
Na rafiki wa aina hiyo mnaendanga mbali, lakini rafiki hivi tiyo yo na hivi ayo no ete hivi ayo.
Eh.
Kwani mimi ni wako, mimi ni wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Eh!
Kama Mungu wako.
Amen.
Watoto wanakaanga baba zao. Venye nakaa mimi nakaa babangu, kaa baba yako. Kama baba yako ni mnyenyekevu, kuwa mnyenyekevu. Kimbelebele kiuma soko.
Eh.
Wapendwa,
Yumako. Yumako.
hii maneno inatokanga wapi?
Eh.
Na ajanga tumeabudu vizuri.
Yeah.
Hii maneno ya kusengenya pastor inatokanga wapi? Hiyo unaitanga huku tu nyumba za kando.
Aha.
Haleluya.
Amen.
Na mkisikia geti imefunguliwa mnanyamaza. Ukisikia mtu ananyamaza na alikuwa anaongea, akuaje akiongea maneno mazuri.
Tomekutano kanisa ya thema tomekutano tona besinwa ni ya Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wapendwa, tutoke Eseki na Sitina.
Aha.
Ndio tukiingia Rehobothi, tuingie tukiwa kitu kimoja. Haleluya. Kanisa ya kwanza ilikuwa kitu kimoja. Kwani hii kanisa ni ya 20 ama ni ya 10? Haleluya. Hamunanga umoja. Hata mnapigana vita nyinyi wenyewe. Tunasema leo Catherine amefioma. Utaviona Sunday.
Nukona.
Tutaonana. Ngovinea, ngovinea.
Swa.
Haleluya.
Oibi mwakigule.
Sababu watu hakuna neno.
Eh.
Neno ikijaa ndani yako, utakuwa na wakati wa kuniombea.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ona mwanzo na hizo nyuma. Haleluya.
Koko mako, oisa Mungu
Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, tukaeni kama tunaenda mbinguni. Acheni kuenda mbinguni, endeni mbinguni. Wapendwa, endeni mbinguni. Tunasema tuende mbinguni.
Mbinguni.
Haleluya. Tusimame tuingie kisima cha tatu pamoja. Tusimame tuingie kisima cha tatu, nitahubiri kama tumesimama.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Biblia inasema wakachimba kisima cha tatu. Kisima cha tatu Wabimeleki wakanyamaza.
Aha.
Hao maadui nasikia wakiongea, wananyamaza saa hii.
Aha.
Hawataweza kuongea tena. Biblia inasema Eseki akachimba kisima cha tatu, hakuna mtu aligombana. Tukibomoa ukuta na huu utatu wa Mungu ukiingia, hawatanena. Haleluya. Biblia inasema wakanyamaza. Kisima cha tatu kina umoja. Kisima cha tatu watoto wetu wanainuliwa. Mali unapatikana.
Huu mwaka niko na unga.
Ndio.
Mafuta ninaadhimia.
Ndio.
Haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Hatuacheni kukaukiwa tukiwa Rwambothi.
Hallelujah.
Unakaukiwa sababu haujaingia Rwambothi.
Ongea ukiwa.
Uko kwa Eseki na fitina.
Ndio.
Na ukitoka huko utatoka ukiwa una vidole. Utatoka kichwa kikiwa kimekonda konda.
Amen.
Haleluya.
Ongea.
Jifundishe kuendanisha na watu wengine. Jifundishe kama tuende pamoja. Hata kama leo nipendi nipendi. Ili tuingie Rwambothi. Na ninasema kama kuna mtu amuongeaje hapa muongeleshe saa hii. Tuingie Rwambothi hadi tuingie pamoja. Haleluya. Hadi watu wamezoea mafuta. Mpaka ukiongea unajua najua pahali pastor atamalizia.
Amen.
Leo badilika saa hii. Tukienda kuingia Rwambothi, tukutane na Mungu wetu. Tukute watoto wetu huko. Tukute baraka zetu. Haleluya. Haki usikuwe tasa kwa kanisa usaangi. Saa leo.
Amen.
Haleluya.
Leo.
Mahali uliweka kufuli fungua.
Fungua.
Haleluya. Tukiingia Rwambothi, kama unavaanga katrosa kamoja, ai unavaa mbili leo. Watu watakupea nafasi ya kunawiri. Watu wakupea nafasi unawiri. Haleluya. Alama akovya lako za Yesu. Oneza makweke bisone nyama.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya. Meka ninafanya membe. Bwana Yesu asifiwe. Nimeunganishwa na Mungu mkubwa. Unganishwa saa hii. Nasema unajua kuna wakati tukiingia Rwambothi toka. Haleluya. Biblia inasema wakaingia Rwambothi. Wakachimba hicho kisima cha tatu. Kisima cha tatu tuchimbe leo kitoke maji. Tunaanza kuchimba kwa jina la Yesu. Maji yakubujike ili tuweze kubarikiwa.
Ndio.
Haleluya. No bikita tuwa tabanyene sendioma. Unaenda kathioma ni mubinei. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu sisi ndio tumeuza mapasta wetu kwa mboa mandu zetu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Watu tutabadilika leo. Tutaingia Rwambothi pamoja. Tutakunywa maji yanayobubujika. Hakuna mtu ataing'ang'ania hii. Hii itakuwa yetu. Watatuachia mpaka tujenge ghorofa huku. Tujenge huku ndio tutajenga shule.
Hallelujah.
Na ninaomba tukitoka hapa mchungaji, Mungu akutokee.
Amen.
Akuongeleshe.
Amen.
Mungu aliongelesha Isaki.
Ndio.
Akamwambia usiogope. Leo Mungu akutokee.
Yes.
Haleluya.
Yes.
Nataka ukanyange kama unatembea, akikufanye ishara.
Aha.
Tuingie Rwambothi sasa. Kisima cha baraka. Kisima cha mafanikio. Kisima cha kuinuliwa. Kisima cha mafanikio. Tunataka Mungu awe Rwambothi. Bwana Yesu asifiwe. Tuingie Rwambothi sisi wote. Yesu Rwambothi. Baba, tunataka tuingie.
Yesu
Hapa ndio Rwambothi kwetu.
kisima kisichoachwa. Oh,
Hivyo tutakapendeza na Mungu. Amen. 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 Amen.
Yeah.
Biblia inasema walipoingia Rehobothi, Mungu akatokelezea Isaka. Naomba Mungu atokelezee mtumishi wake. Hizi roho zote zimeingia Rehobothi. Mungu anene. Haleluya. Walipoingia Rehobothi, wakatulia. Wakaanza kunywa maji. Hapa naomba watu watulie. Basi at least tuchange nguo Jumapili. At least tupate zile kazi kubwa. Walipoingia Rehobothi, wakainuliwa. Mungu akamtokea Isaki na akamwambia usiogope. Mungu ni mimi ni Mungu wa baba yako Ibrahimu. Haleluya. Leo Mungu nitokee.
Amen.
Uniambie wewe ni baba yangu. Wewe ni Mungu wa baba yangu Kristo. Haleluya. Leo nataka Mungu aninenee.
Amen.
Mungu akamtokelezea usiku ule ule. Naomba Yesu asifiwe.
Amina.
Unajua tumedharauliwa, hata sisi tumedharau Mungu wetu wenyewe.
Aha.
Kabisa. Hai. Saa zingine tuangalie pahali tumefika.
Mhm.
Aki saa hiyo hawa ni watu wa dunia. Ninawakuta hapa wakisema mimi ni pastor kukabanye kaini mboya. Opende basi na mimi ninaingia. Huyu ni pastor wangu, hata mimi namchukia. Sasa hapo tofauti ya kima na tofauti.
Hauna tofauti. Tofauti.
Wapendwa, haki tujifundishe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata kama mdomo wako unyamazaji, haki ukiona masengenyo yanazidi, kunywa maji kae kwa mdomo utaongea. Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza keti.
Wow.
Unajua kuna kanisa nilikuwa tunaenda kitambo. Mama akakuja akasema bwana yake ampeangi nafasi ya kunini, anakaanga akimchapa. Pastor akaingia laini akamwambia akiingia hivi kunywa maji uweke kwa mdomo. Na ukimeza ukunywe ingine. Wakati bwana aliingia akasema pole kwakwa. Akakunywa maji akaweka kwa mdomo. Akafungia. Mdomo utaongea. Akaenda akatulia. Akaimeza akakunywa ingine akafungia. Sunday akatoa ushuhuda akasema yeye hajachapwa, akaambiwa na pastor Muvinge munuka. Nilikuwa namaanisha kuja nini?
Kundeka. Kundeka.
Hata kama unyamazaji uende useme Mungu tumeingia Rwamboni. Nishone huu mdomo wangu.
Kundeka.
Nikiona mama waje naona sister yangu.
Yes.
Haleluya. Unajua kitu kimetuharibu ni kusema wewe ni mwoke kwa unakuwa ni mkamba tujenga ni wa Kalonzo na kiona ni wa Raila.
Raila.
Tulileta ukabila mpaka kwa makanisa. Wewe umeingia Rwamboni. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, kama tumeingia Rwamboni, sisi ni kabila moja ya Israeli.
Yes.
Waisraeli wanakuwa na vita. Waisraeli wanainukia nanga.
Hapana.
Waisraeli wanaonanga sikio ya mtu ndogo. Utaniambia uliona lini? Na huku nikatia yako karefusha.
Aha.
Ulionea wapi?
Bwana Yesu asifiwe. Nisikie ukisema mimi ni mnono uniambie na kuranga nguruwe naona kuranga. Bwana Yesu asifiwe. Hebu badilikeni.
Amen.
Nyinyi mkisema basi anashonanga suti, wewe unakwanga umeshindwa kushona.
Wow.
Unajua fundi mahali hapo. Uende ushoneshe yako. Bwana Yesu asifiwe. Wachaneni na wivu. Ndio tusonge mbele. Hiyo ndio imemaliza makanisa ya kiroho. Nilinunua isirie mbele yangu. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, endea, nilinunua isirie. Labda ya kuja keuma. Wapendwa, tukae kama watu wanataka Mungu.
Hallelujah. Hey.
Kwanza kukumbuka Mungu.
Aha.
Mimi ningekuwa wewe, hata kama sinene yangu na sivyomangi, naweza anza. Kujioma sio rahisi. Hata mimi nilikuwa manabii wakianza kujioma naingia hapo katikati.
Aha.
Wananiangusha.
Aha.
Mnafanana.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Kwa hivyo kujioma sio kitu rahisi. Mimi sikufunguliwa na mtu. Nilikuwa manabii wakianza kuongea pahali wameshikana naingia hapo.
Aha.
Hapo ndio nikagongewa kichwa niende kikiwa na kinundu na mimi nikafunguka siku moja.
Amen.
Niwaonyeshe.
Wow.
Bwana Yesu asifiwe.
Wow.
Wapendwa, neno litakupata ukiwa hivyo. Neno utahubiri urukaruke, si kwanza ushone mdomo wa dunia huu wa mbinguni ufunguke.
Kabisa.
Yeah.
Hey.
Maneno ya duniani yakiwa machache, ya mbinguni yatakuwa mengi.
Amen.
Lakini kama ya duniani ni mengi, ya mbinguni yanakuwa machache. Takuwa naomba ngaile ndakavuti takala kamwanike na ibuka. Maombi ndio hivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Hey. Hey.
Punguza ya dunia, ya mbinguni ikuwe mengi. Na kama ni ya duniani, haki karo tuseme sasa tumekutana.
Yes.
Hii karo naendelea hii wiki nimeona Mungu, na mimi nakwambia nimeona Mungu. Mzee wangu alikuwa ananichapa, siku hizi anichapi, huyo ni Yesu.
Amen.
Hapo Mungu anaingililia pahali si
Hallelujah.
ni kwa utumaki. Ninapatia kamsee kake na mboni na mboko na. Sasa hapo Mungu ako hapo. Wakati tulienda na kaka mzee si kwanza utukufu ulitoka. Nahitaji kuokoka tena. Hata nimwagiliwe mafuta hata ya. Bwana Yesu asifiwe. Haki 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 haki, tubadilikeni. Bwana Yesu asifiwe. Haki tuingie Rwamboni pamoja. Saa hii tumeingia. Mama Joani, hata kama urukangi hivyo change, naonaga ukienda mpaka karibu malize huko. Sasa utoboe hapa ndio uende kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Tubadilike. Haleluya.
Amen.
Kama ulikuwanga na maneno mengi ya kupunguza, hata kama ni mengi, mengine inakuanga ya kuchekesha.
Kabisa.
Kama mimi napenda jokes sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tujue venye tutakaa tukiwa tumeokoka. Si mtu alitoka kanisa kitambo tukisema naokoka at least na neno mimi.
Wewe umese kwa ndume.
Mara.
Ole kata.
Makensia.
Bwana Yesu asifiwe. Nĩ mama ya kanisa no kwe wenye ni na nkili. Na ciana mbo ya mwana wa pango ku. Twethio tembea kithora nyie ndia mpaka kanisa.
Ona madhira ni sawa.
Hata ukikosa kulipa.
Mungu alipa.
Yaani wacha nikuambie.
Yes.
Mtu kama huyu hivyo ameshuhudia akaenda abarikiwa kuja alipe. Hiyo siku ingine akikuja na gari usiseme uombe wangu.
Yes.
Sisi ndio tunapea wale walienda nafasi ya kukuja kuchukua maneno yetu.
Akisema deliverance. Oh yes.
Hata ukisoma hapo mwanzo Biblia inasema watoto wa Nuhu wakafunika aibu yake.
Hao ni memory card. Amen. Hey.
Hata hawakumwangalia walienda hivi kibe yake.
Oh yes. Amen.
Watu wa Mungu, hebu jifundisheni kwenda na rivers, mnafunika aibu ya mzee ya kanisa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu na wewe yolani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakuna kitu baya kama pastor unamtoa nguo na venye umesema kweli, watu akitoka hapo watu wanaona kuna njaa kweli, na hivyo walisema ni hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Akitoka yani pastor anaenda akitafutilia njia hata anaanguka. Na wewe uko pale ndia mbona visike kuna
Mm.
haiyete. Wacha nikwambie, pastor atatumiwa kunguru akuja muinue na wewe uyewe kalembise.
Mm. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Leto lya nongo.
Haki tubadilike leo. Tukiingia Rwambothi, Rwambothi ni pahali pa baraka.
Amen.
Tuanze kuleta kaunga, hata mimi nitakuwa naleta sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Angalieni mambo yenye inaleta shida huku. Tuanze kuondoa tuaibu tudogo tudogo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unasikia mtu nikomenia na vikita nikutana na vitu laki nikaipika. Na unaona wewe Yesu ni wiki yako.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua watu wanafurahianga kualika mtu. Ona kile kitaki ukute nao ndio. Ukite nake.
Mm.
Basi kama uwezi yani unaachana naye.
Kabisa.
Wacha akae hiyo hali, Mungu amtoe hiyo hali.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na usimuongea hata usiende kumwombea basi.
Amen. Eh.
Ndio hata maombi yako ni takataka, tunaenda kuomba nini?
Haiwezi saidia.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wapendwa, na tuko Rwambothi yake. Basi si umuombee apate kazi ama umpee kazi huko kwako.
Eh.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ukisema sina kazi, nipee kazi huko kwako, nikuje nilalange, nipumzike, nikikuombea unibariki.
Hallelujah.
Allah.
Hey.
Ehe.
Wachangeni kusema watu wa Mungu hawana kazi, wako na kazi.
Yes.
Mumwiti hapa akiwa boye na neno tu kwetu hizo yote kuna nguo kuni naambia. Bwana Yesu asifiwe.
Makwata.
Na ona ng'ombe tu kwa bina mwako utamitakasa tumwita kutakasa yo mnenge kilungu che 10 anoi.
Jogo.
Yes.
Haleluya.
Hallelujah.
Wachaneni na kuingililia watu wa Mungu.
Amen.
Wapendwa, kuna kanisa nakumbukaga nilihubiri nikahubiri nikabaki na skati moja juu ya kufinyiliwa.
Aha.
Unafinyiliwa na wanasema okionera tu mwezi mulaikete
Mm.
mpaka hiyo skati mpaka leo nimeiweka nikumbuka. Na mimi nilitoka nikaingia Rwambothi mara moja.
Aha.
Mara na hiyo ikaisha.
Moja. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sisi tunafurahia. Onekana kale katoma na kaka kake kakusa cia mwele. Ndo muwoye kakuche chongo.
Pati ya
Kama unanionaga na hiyo kiatu moja, ulifunga lini Miriam ukaniombea?
Aha.
Ndio niingie Rwambothi na wewe. Ama ukaona kakiatu kazuri haki na ninavaanga namba ile ukanibaia nikakosa kuvaa.
Ukweli.
Si ningekuwa smart hiyo siku, si ungebarikiwa.
Yeah. Yeah.
Wachaneni na mdomo huo mwingi. Mimi nasema tuingie Rwambothi pamoja, tubarikiwe pamoja, tuinuliwe pamoja.
Amen. Amen. Amen.
Watu wanakaa Rwambothi wanakuanga na umoja.
Amen.
Ukigonga huyu anakuja kuuliza wa mkolia yake, wa mkolia yake.
Mhm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jana niliangalia watoto wako kwetu wanacheza, wanajitanga bazu.
Mhm.
Kamoja kakanguswa, kakaendea jeshi. Ni huyu kingine kakajishika kakamwambia, we usinguse njenga tena, unasikia?
Mm.
Na alikuwa mtu mkubwa akaongopa. Nikasema kama watoto wako na umoja na sisi watu wazima tuko Bwana Yesu asifiwe.
Aha. Watu wako na ID. Amen.
Wapendwa, tukue na umoja.
Amen.
Haleluya. Wakinguza pastor wanakuwa ni wewe wamekugusa.
Amen.
Haleluya. Mama wangu, ukisikia pastor amemgusa unasikia kuenda na mwili.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wataongopa. Lakini sio pastor akigusa unasema nitakiitwa yeye. Nitakuona. Ke unaongoja kutwa na sasa uko hapa. Sunday akiombea watu. Pastor mboye ngomie na nitu ni kuna naona mapepo makuka. Si ni wewe pepo juu kwanza ni wewe kwanza ulienda ukampiga vita alafu unakuja kuombea. Unaomba baraka gani? Bwana Yesu asifiwe. Tujifundishe venye tunakaa na Mungu. Tuko kwa Mungu ama tuko nje? Haleluya. Unajua shosho yangu alikasirika, alikuwa anasema ndiye sisi kuna nzembo niki ya chondoni. Na wewe usichanganye.
Fungu na sadaka, sadaka kwanza inaombeana. Bwana Yesu asifiwe. Ukisikia pastor akisema wakati wa sadaka, numiaka ikawa wengi wengi. Wapendwa, hata ukikosa kutoa, Catherine, tuseme sasa kufikia hapo nimekupea kitu kweli na si unavaanga. Mimi hata si nimekujua juzi na pastor nilikujua ukiwa smart, hiyo siku nilikuta ukiwa so smart. So hata mkitoa na msitoe, wapendwa, pastor ataishi Rehobothi na ataishi kuinuliwa.
Amen.
Hata saa hii ninajua kuna watu wanapiga wanasema tunabomoa hii ukuta ya nini?
Amen.
Ukikuja usikuje hiyo siku, nitakuja na kijiko.
Na tindo, na tindo.
Bwana Yesu asifiwe. Hata nakuanga na nyundo pastor.
Na bomoa.
Mimi nakuanga na nyundo.
Amen.
Nitakuja nao na niambie Rejea na gani tushinde huku.
Amen.
Hata tukibomoa mawe mbili, hiyo ingine Mungu atainua wengine wabomoe.
Hey. Oh.
Hata ukikataa injili kuna wenye wanaisikia sasa hivi watafurahia huko nje. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna mtaa tulihubiri nyumbani tukahubiri tukahubiri. Kulikuwa na mzee mmoja alikuwa anakalianga kiti mahali. Siku moja tukaitana tukasema watu wakunja waokoke. Akasema yeye hataki kuokoka. Amekunja tu juu kuna watu wanamsumbua na waonangi. Akaulizwa ni nani, akasema kuna watu wanakuja kunywa pombe yangu nikiweka. Akaulizwa alafu nataka aje? Nataka mnisaidie. Najua kusoma Biblia hapana. Akanunua Biblia zilikuwa zinauzwa hapo. Alienda na hiyo Biblia kwa nyumba. Majini saa 9 ikaamuka kukunywa pombe, akasema kwa jina yenye kimeandikwa hapa endeni. Na majini ikaenda. Kama majini inatii Biblia inaweza kukutii hadi wewe.
Amen. Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo majini ilitii hiyo Biblia. Akasema kwa jina yenye kimeandikwa hapa muende kabisa.
Amen.
Na majini ikaenda.
Oh yes.
Tukiwa na umoja, unaona majini ya kaburi itatuogopa aje?
Kabisa.
Hata wachawi wataanza kukufa mfululizo.
Amen.
Haleluya.
Kaburi ziwaite.
Sisi ndio tumewapea uhai waishi.
Amen.
Maana kama wananona na maneno yetu, breakfast ni sisi, lunch ni sisi, supper ni sisi.
Kulala ni sisi.
Wanalala na sisi.
Amen.
Hata nguo wanajua ile nilikuwa nimevaa leo, najua waliambiwa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Haki tubadilikeni kanisa. Kanisa mkibadilika, hata hatutahitaji kuombanga mambo ya mengine yanatufuata huko Rehobothi. Biblia inasema alipoingia Rehobothi maji yalibubujika. Matamu kabisa. Wakaanza kuchota wakikunywa. Hapa tuko ni maji hatuna ya kuchota. Wapendwa, tuanze kuchota maji kwetu.
Oh yes.
Tuondokee Waabimeleki.
Oh yes.
Wajilete kwetu wenyewe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wacheni kuendea Waabimeleki. Waje wakuje kutuuliza maswali hapa. Na akikuulizia uko nje waambie kujeni mpaka kwa madhabahu mniulizie hapa.
Oh yes. Amen.
Haleluya. Madhabahu ni ya kukinga mtu.
Oh yes.
Wakiuliza kama ni aliolewa, mwambie akuje ulize hata kwa madhabahu kama aliolewa.
Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sio wewe unawapea jibu na huko. Waambie kuja twende. Kuja nikuonyeshe.
Okay.
Bwana Yesu asifiwe.
Fuata mimi.
Najua kitambo tulikuwa tunachora mstari. Wewe unasimama hapa na mimi hapa. Kama mate. Oh, gusa yangu.
Sema.
Okangoni. Waambie wakuje waonyeshe hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wacha kupigania na shetani huko. Ukikuja una kidole, sababu ulienda kuchokoza shetani na mnapigania kwa uwanja wake.
Amen.
Mwambie akuje, kuja nikuonyeshe hapa kwa madhabahu.
Hala kumi la mwisho.
Kuja nikuonyeshe.
Amen.
Na nitakustaki kwa baba yangu kwanza.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini wewe unawapeanga mshene na huko. Mwanangu ni katika wewe. Sasa siumpe chakula kule. Bwana Yesu asifiwe. Wacheni kuanika kanisa. Wewe ndio unaenda kuchokoza maroho ya Eseki na Sitina. Na leo tumeingia wapi? Tukiingia Rehobothi kuna njaa. Kuna njaa ya kiroho. Kisima kimebubujika maji. Na Mungu amenena pale chini. Mstari wa 24. Akamwambia Isaki usiogope. Na ni nini mnaogopa? Unawaogopea nini? Kutananga na wao hata unapita hivi.
Ukitokoza.
Kwa maana uko na nguvu.
Aya, nitachokoza basi.
Haleluya. Alo, na simu haijapigwa. Unatafuta njia ya kupitana na mimi nakupita. Si ndio huyu mama Joani unakuja?
Nitachokoza.
Mimi napita vizuri sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ati wewe ndio unaondokea shetani.
Kabisa.
Wapendwa, tutamuondokea mpaka lini? Ukiambiwa kwenu kumejaa wachawi, sitawahi enda nyumbani. Mimi nasemanga wakuja wanipa.
Wakupate.
Si nikizaliwa walikuwa.
Eh.
Na mbona walishindwa na mimi?
Oh yes.
Kulikuwa na utumishi ndani yangu. Mungu angetaka nikufe leo ungehubiriwa na nani? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wataishi huko.
Oh yes.
Watakuwa naona ninaenda huko.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wacha kustuliwa na mambo tudogo tudogo.
Oh yes.
Ati ukiambiwa hiyo kanisa naenda kuipigia, hata tutaenda kushikana na ule mama wa Kongo na tuvuke vitambaa za yellow. Si hata wewe kuja uvuke ya blue.
Hey.
Bwana Yesu Ya yellow na green na orange.
Uh-huh.
Uwekelee zote pamoja. Na zingine utandike chini.
Amen.
Uone kama watakuweza.
Aha.
Sio wamefunga moja.
Uh-huh.
Tandika ingine chini.
Uh-huh.
Funga tatu hapo.
Oh yes.
Ongeza ingine kwa shingo.
Hey.
Haleluya.
Amen.
Umwambie Mungu nimekuja na ujinga wangu wote.
Oh yes.
Haleluya.
Amen.
Wacha kuonyesha ujinga na unachukua ujinga wa mtu unaitumia. Tumia ujinga wako.
Amen.
Mimi ukinionyesha unajua kukoroga na koroga yangu zaidi.
Aha.
Bwana Yesu asifiwe. Si wewe umefunga kichwa. Mimi nafunga ingine hapa, ingine hapa, ingine hapo, tatu hapa.
Uh-huh.
Na ingine kwa masikio nisikusikia na ninaingia hapo.
Oh yes. Uh-huh. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo ati tutaonana, nitakufungia vitabu.
Eh.
Mimi namwambia enda ufunge.
Kimbia.
Funga.
Nafunga vizuri.
Kwanza blanketi ndio mzuri iko na kara mingi naitandika. Tunaonana. Bwana Yesu asifiwe.
Hapo.
Haleluya.
Eh.
Hata kama sina kanzu navaa ndera niko nayo. Bwana Yesu. Haleluya. Usikorogewe ujinga na adui yako na wewe unakuwa tu.
Amen.
Ai, koroga yako.
Hey.
Haleluya.
Amen.
Ukipika sukuma napika chapati.
Amen.
Ukipika chapati napika pilau.
Oh yes.
Haleluya.
Nachafua.
Ati sasa hujafika Rwambodhi.
Ehe.
Bado hujafika haki wewe Rita. Umefika?
Vita itafika.
Enda ubadilike. Wewe uko na vitambaa mingi kwanza mpaka unamfungia black hiyo uko nayo. Bwana Yesu asifiwe. Wacha kutishwa na watu na tuvitambara na kazi zao.
Amen. Oh yes.
Si hata mimi niko na kazi na kulala.
Ehe.
Kwani ninakaanga hivi? Si basi tunakutananga nikienda kazi.
Si ndio?
Na ni nini?
Aha.
Bwana Yesu asifiwe. Hata kama ni ya kuosha kuku miguu wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Ni kazi.
Jiheshimu uheshimiwe.
Amen.
Wacha kuambiwa unaisha unakaa kuisha.
Oh yes.
Kaa mbarikiwa.
Amen.
Haleluya. Kaa kama mtu amebarikiwa mimi.
Amen.
Akifunga hii hapo funga ya yellow na hapo.
Yes.
Akivaa kanjuba ndera.
Uh-huh.
Akiandika kwa kitabu, enda ununue ya A4 uandike.
Hey.
Haleluya.
Amen.
Hata sasa kama sijui kuandika na chora ina njaa.
Amen.
Tunajua hiyo ujinga yangu kama itanisaidia.
Oh yes.
Na nitafika mbinguni kwa imani.
Amen.
Mungu anapenda shujaa wa imani.
Wow.
Mungu anapenda watu wanajua kujikorokea ujinga.
Amen. Oh yes.
Haleluya.
Amen.
Si ati mama Joani ukiambiwa ni afanye hii ufanye hii. Shetani akikukondolea macho, vaa miwani mkondolee.
Ndio hiyo.
Haleluya.
Hapo.
Hata kama yako inakuanga na aibu, kondoa kabisa.
Amen.
Haleluya. Ai, wakimwaga jasho nikikosa kumwaga najimwagilia maji. Bwana Yesu asifiwe. Sio ukae mtu umeshindwa.
Eh. Eh.
Amen.
Wacha kukaa kushindwa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi nikiwa shule sikuwa najua hesabu. Nilikuwa nangojea akimaliza nachukua na kopi kwa. Tunashindana.
Aha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ninakwambia nilipita.
Aha.
Wow.
Haleluya.
Amen.
Koroga ujinga yenye unaweza ndani ya kiroho ndio ufaulu.
Uh-huh.
Amen.
Na kama una ndera funga maleso matatu.
Uh-huh.
Hata utawashinda. Na mwambie Mungu niko hapa. Haleluya.
Amen.
Mwambie nimekuja Yesu, venye niko nimekuja.
Amen.
Nimekuja na hiyo unono yangu Yesu nisikie.
Oh yes.
Haleluya. Ai, unastuliwa na watu.
Allah.
Hata watu wa hiyo kanisa na venye tunavaanga vizuri huko.
Aha.
Hata huwezi ona kanisa ingine inavaa hivi.
Aha.
Wow.
Very smart.
Bwana Yesu asifiwe. Wacheni kuzungukia pahali pamoja. Ukitishwa hivi ati karosa ndio utakuja juu waliongea. Si ndio? Hata akisema niko na tumbo kubwa kwani ni yao?
Yako.
Nitakuja nao kwanza naenda kununua nguo imenishika kabisa ndio waione.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Wacha kukaa kustuka.
Aha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Najua niliangalia kitambo tulikuwa tunastuliwa kwetu. Nikasema hii roho na siku moja itatoka. Siku moja tukiwa na ule nini ndio wangu nilistua nguo yangu akaniogopa. Nikamwambia wewe nitakutandika wewe. Nitakuwekelea.
Mpaka usikie vizuri.
Kaambia unanionanga hivi. Mimi niangalie vizuri. Sasa alikuwa ananifanyia wewe, akaanza kufanya wewe. Situa shetani atetemeke.
Hey.
Kutoka hiyo siku mama yangu akapata ushujaa.
Fanya hivi.
Akiongea akaanza kuongea na ushujaa.
Uh-huh.
Anasema mimi hawa wasichana wangu ndio nalingana na watu sio vijana. Kaa kama mtu anaona mbele.
Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ai, kwani ni nini?
Aha.
Wapendwa na tumeokoka.
Kiangusha viule tunaangusha tena.
Aha.
Kwani mama Joani hukuondoa toba vizuri?
Mhm.
Na ni nini?
Ama afanye
Wacheni kukaa kustuka. Kanisa tukae kama watu wanaona mbele.
Amen.
Praise God.
Amen.
Siku moja kazi ilikuwa inapeanwa kama na sikuwa na kazi na nilikuwa na shida. Nilikuwa nishabomoa nywele na nikaitengeneza matuta. Wakiwa laini hata mimi nikaingia. Ai, akakuja akaniambia.
Wakati walianza kuchukuana nilipata kazi.
Amen.
Nikaifanya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akaniuliza wapi barua zako za kazi? Nikamwambia ngoja kidogo. Wakasonga nikasonga. Akaniambia toka. Wakasonga nikasonga. I remember nilikuwa nimepelekea Recho rangi nikasikia kama kuna chukuano. Nikakanyaga. Kanyaga na ujasiri.
Amen.
Biblia inasema wale walemavu walikanyaga wakasikika kama watu wengi.
Amen.
Hapa tunakanyaga inasikika tu Pastor Chris peke yake. Nyinyi mko wapi wapendwa? Wapendwa, tukanyange na ushujaa.
Hey.
Hata wakitaka kutufunga wanasikia hawafungiki.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unajua kuna ushujaa unaweza toa mahali ukaonekana wewe ndio mkubwa huko. Haleluya.
Amen.
Ukisikia mtu anaitwa Edgar ama Edgar, walikuwa wanachagua ule mtu mkali. Kwa hivyo kama unakaanga hivi huwezi pata.
Oh yes.
Nayo huko ufalme wa mbinguni huwezi pata hivyo.
Oh yes.
Wapendwa, lazima ung'ang'ane.
Mhm.
Ati mimi najua kwetu tulioga.
Mhm.
Alafu after kuwaronga utaokoka.
Mhm.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi ninajua kwetu wanaroganga lakini hata siwaonangi.
Mhm.
Niliwatafuta sikuwaona. Juu mtu wa kwanza kujironga ni mimi.
Mhm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tutaenda Rwamboni, tutakaa huko. Kuna mtu atarudi nyuma. Kwa hivyo tukisikia mshene kwako utatuambia urudi Eseki na Sitina kufanya nini? Utatuambia huko ulikuwa unasengenya pastor.
Hata itamumwagikia.
Wanakuambia nanga macho moja, ulikuwa umeenda kufanya nini? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ati wanataka viti za kanisa zingine zinakaliangwa kwa karosi, uende ukakalie kwake. Bwana Yesu asifiwe. Kwani wewe utembele yake washirika, si uende ukakalie kwa karosi kio utakuwa hiyo kiti. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mpaka ukienda kwa mtu anataka kujua nini iko huku. Hata mtu anakatika shingo ndio upate maneno ya kuongea. Haki tubadilike. Tubadilike.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Najua hapo ameni zimeisha juu nimekugusa pahali unasikia. Na hata ukikosa kusema ameni, ameni.
Amen.
Eh, Bwana Yesu asifiwe.
Umekanyanga waya.
Amen.
Msirudie tena. Tubadilike. Na ethia wati no binduka.
Eh.
Ndipo ya mibone.
Songa.
Mbarikiwe.
Amen.
Karibu mwana.
Wow. Hapo makofi ipigwe. Bwana asifiwe. Umesikia? Usi alipokufa Simuringe.
Kufa.
Bwana asifiwe.